Chombo cha neema,
Utuombee mama,
chombo cha heshima,
utuombee mama,
wali wenye fumbo,
utuombee mama, utuombee mama. Neema kutoka mbinguni kwa Baba
Asubuhi ya leo kupitia maadhimisho ya misa hii takatifu tunapata nafasi ya kuweza kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa uwepo wa Mama Bikira Maria, kwa kukubali kwake ndimi mtumishi wa Bwana na iwe kwangu kama ulivyosema, tukapata zawadi ya Mwokozi, tukapata kukombolewa, tukaitwa Wakristo, na hivi leo wafuasi wapendwa na wanafunzi wapendwa wa Kristo. Kupitia matembezi ya sanamu hii ya Mama Bikira Maria wa Fatima, nikiamini kwa wale ambao mlioshiriki semina fupi, basi mmeweza kuelewa malengo yake, lakini zaidi sana chimbuko lake kwamba ni kutufanya sisi Wakristo wa Katoliki ambao kadiri ya maandiko ambayo tumeyasikia hivi punde, hususan Injili sura hiyo ya 19, Injili ya Yohane aya ya 27, kile ambacho yule mwanafunzi mpendwa ambaye ni mmoja wa wafuasi waaminifu walioweza kuambatana na Yesu mpaka Kalvario alichokifanya, akamchukua tangu saa ile akaenda naye nyumbani kwake. Hii ni kutuambia moja ya sifa msingi ya mwanafunzi mpendwa wa Yesu ni kwamba Bikira Maria ni sehemu ya familia yake. Sisi waamini wa Kristo wa Katoliki vivyo hivyo, tukitambua kwamba kipekee kabisa ni wanafunzi wapendwa wa Yesu, Bikira Maria ni sehemu ya familia zetu. Bikira Maria ni sehemu ya maisha yetu, na hivyo ana nafasi katika maisha yetu ya kila siku. Kwa kulitambua hilo, basi kupitia matembezi ya sanamu hii ya Mama wa Fatima ambayo bado inaturudisha na kuturejesha katika kile ambacho alichokisema alipotokea kule Fatima. Hayo ni maono, na ukiona kwamba maono yamekubalika ndani ya kanisa Katoliki, basi mimi nikualike usitie shaka, amini, maana si rahisi. Sio nini? Sio rahisi. Wewe unaweza ukaenda hapo na ya kwako ukamwambia baba askofu, niliona si Maria ametokea akiwa na mguu mweupe, sijui amevaa mavazi ya namna gani. Itachukua muda. Kwa sehemu ya kwanza lazima tuangalie huyu mtu hichi kichwa kipo sahihi, network inashika. Pengine wakina Yasinta, Lucia na Francisco walipokwenda kuyasema hayo ilichukua muda kwa kanisa kukubali, si rahisi. Maana unaweza ukawa una mawenge mawenge alafu ukasema umetokewa. Maana maeneo mengi yameshatokea hayo. Lakini kanisa leo likakubali kupokea ujumbe wa Fatima, likakubali kuweka wazi ujumbe wa Fatima, likakubali tupate nafasi ya kushiriki ujumbe huo wa Fatima. Ni kwamba ujumbe huo ni kweli. Tumsifu Yesu Kristo. Maono hayo ni kweli. Maono hayo ni kweli. Na tunasikia wengi wanasema wamepata maono, si ndio? Nimepata maono, na katika maono Mungu amesema nami tupate kusali, tupate kufunga. Hivi huwa tunayatekeleza hatuyatekelezi? Lakini maono ya kanisa, tunapozungumza habari ya Bikira Maria wa Fatima, wakati mwingine mbona yanaleta ukakasi, ili hali haya mengine ya wanadamu wanaotujia leo na kutuambia leo, kesho tunaanza kuyafanyia kazi. Mama wa Mungu alipotokea katika kijiji cha Fatima kule Ureno hiyo tarehe 13 ya mwezi wa 5 mwaka 1917, kwa watoto waliokuwa katika kazi ya uchungaji huko, chunga chunga huko, yeye aliwaalika watoto wale kuwa washiriki wa kuweza kuifunua huruma ya Mungu kwa wanadamu, ya kuweza kuleta uongofu kwa waliokuwa wamekengeuka, wa kuweza kuleta amani dhidi ya madhulumu na taabu ambayo ilikuwa ikiendelea katika kanisa, kwa viongozi wa kanisa, lakini hata na waamini wa kanisa. Wakaombwa wajitolee maisha yao Kama sadaka kwa ajili ya kusali, na zaidi sala ambayo walioalikwa kuisali, Rozari Takatifu. Wasali, waombe amani, waukabidhi moyo safi wa Bikira Maria kwa kutimiza yale ambayo walipaswa kuyatimiza, na zaidi sana kushiriki Ekaristi Takatifu kila Jumamosi ya kwanza ya mwezi, kushiriki Ekaristi Takatifu, lakini wakiwa zaidi wamejiandaa kwa kuwa marafiki wazuri wa sakramenti ya upatanisho. Ujumbe huo wa uongofu, ujumbe huo wenye tamanio la kuomba amani, kwanza amani inayopaswa kuanza kwetu sisi, amani inayopaswa kuenea na kuenea katika kila kona za ulimwengu huu, kama ambavyo kauli mbiu hiyo inavyotuongoza kwamba yeye ni mama wa wote. Kumbe amani hiyo walioalikwa waiombe ni kwa ajili ya ulimwengu, kwa ajili ya wote. Naamini hata mlipopata nafasi ya kusali rozari, hatukuishia kujiombea wenyewe, tunauombea ulimwengu mzima. Tunauombea ulimwengu mzima tukiwa na lengo la kutimiza moja ya mwaliko wa Mama Bikira Maria aliyetokea kule Fatima. Wapendwa, kwa nafasi hii tunapokumbana na changamoto mbalimbali, hususani habari ya Mama Bikira Maria, kumbe kwa upendeleo mkubwa na kwa matembezi haya tunapata tena nafasi ya kurejesha imani yetu kupitia mafundisho, kutuambia wazi na bayana kabisa Mama Bikira Maria ni mpango wa Mungu, kama somo la kwanza tulilolisikia lilivyotueleza. Barua ya Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 8 aya ya 28 hadi 30. Mungu hufanya kazi pamoja na wao wampendao, lakini zaidi sana kwa wale aliowachagua, aliowaita kwa kusudi lake. Bikira Maria aliitwa kwa kusudi la Mungu, alichaguliwa kwa kusudi la Mungu, na uchaguzi huo ambao Mungu aliweka bayana wazi na dhahiri ili kutufundisha mimi na wewe thamani na nafasi ya Mama Bikira Maria, kwanza kwa kupitia malaika Gabrieli, Injili ya Luka sura ya kwanza 28 na aya 30. Salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Usiogope Mariamu, maana umepata neema. Maneno hayo yanatupa nafasi ya kuweza kuona na kumuona Mama Bikira Maria ni mpango wa Mungu, Mungu aliyofunua kupitia malaika Gabrieli, lakini na zaidi sana akaupigilia msumari kupitia maneno ya Elizabeti katika Injili ya Luka ya sura ya kwanza ya 43. Elizabeti akiwa amejazwa Roho Mtakatifu anatamka, anapaaza sauti, anayanena yale ya Mungu. Inakuwaje neno hili hata mama wa Bwana wangu anijilie mimi? Mama wa Bwana. Bwana ni nani? Yawe. Bwana ni Yesu mwenyewe. Mama wa Bwana wangu. Iweje mimi na wewe leo hii yule aliyejazwa Roho Mtakatifu alimuita mama wa Bwana wake? Mimi na wewe iweje leo tuseme ni bahasha, hana mashiko? Tunaamini kwa kujazwa na Roho Mtakatifu sisi tunasema ni mama wa Bwana wetu na ni mama yetu. Mama Maria, mama wa wote.
Mama wa wote, Mama Maria.
Hilo likae vizuri, lieleweke vizuri kwetu sisi, mama wa wote. Na zaidi sana kama mfuasi mwaminifu ambaye Yesu alimtambua kama mama. Unapoishi na mzazi wako unamtambua mzazi wako, hulka yake, tabia yake, ni mwema, ni mkarimu, anajali au hajali. Yesu alimtambua Bikira Maria ni mama anayejali, mama mwenye uwezo wa kuona. Kuna wazazi tusiokuwa na uwezo wa kuona mahitaji ya watoto wetu, kuona na kujishughulisha kwa ajili yao. Tupo kabisa, wala hatujali. Sisi tukitoka tumetoka, wamekula, wameoga, hilo halituhusu. Yesu alimuona Mama Bikira Maria kwamba ni mama aliyekuwa mwenye uwezo wa kuona, na ndiyo maana kwa kuliona hilo, alipomuona mwanafunzi mpendwa pale chini ya msalaba, alimkabidhi zawadi hiyo, akamwambia, mama, tazama mwanao. Injili ya Yohane sura ya 19 aya 26 Na mwanafunzi anaambiwa, basi tazama mama, tazama mama yako. Zawadi hiyo, moja ya zawadi kubwa ambayo Yesu katika hitimisho la maisha yake alilolitoa ni Mama Bikira Maria. Na Yesu kama Mungu asingeweza kutupa sisi zawadi isiyofaa, zawadi isiyo njema, asingeweza kufanya hivyo. Kwa hiyo kwetu Bikira Maria tunampokea kama mwanafunzi mpendwa, kwamba ni mama yetu, ni zawadi kutoka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Hivyo ni zawadi iliyo njema, zawadi iliyo nzuri. Tumrudishie Mungu sifa na utukufu kwa zawadi hiyo. Zawadi iliyo njema kutoka kwa Mungu, Mama Maria. Safi kabisa. Kwa hiyo na aliweza kuyaona hayo akingali mtoto. Unasikia malaika wanaambiwa mtamkuta amevalishwa nguo za kitoto. Alijali. Wengine si kwani mnavalisha watoto wenu nguo? Si mradi wanapita wanapopita. Aha, Yesu akaona. Lakini pia alipopotea alimtafuta na akamuuliza, kwa nini umetutenda hivi? Mimi na baba yako tulikuwa tukikutafuta. Kwa nini? Anayejali, anayetafuta. Leo hii ni wangapi kama wakina mama na wazazi tumeinua mikono juu, hatutafuti tena. Tunasema shauri yake, yeye ni mtu mzima. Tumsifu Yesu Kristo. Maria hakusema shauri yake, hakusema hilo, alijishughulisha. Na zaidi sana kupitia mafundisho ya kanisa tunamuona mama huyu, mama aliye mwombezi, ambaye Yesu aliona tazama ya mama huyu si tazama ya macho haya tu, tazama yenye kujali, tazama yenye kuongoza. Tazama. Akirejea katika maandiko matakatifu Injili ya Yohana ile sura ya 2 aya 3 na 5, mama ambaye anapeleka madhaifu kutindikiwa kwa wanadamu katika ile harusi ya Kana kwa Yesu mwenyewe. Kwa hiyo alitambua mama huyu ana uwezo wa kupeleka kutindikiwa kwa mwanafunzi wake mpendwa, kwake yeye mwenyewe. Mbona msingi hilo? Uwezo huo. Nimewahi kuuliza kwamba inapotokea wewe umeona madhaifu ya watu, na kama ni wewe ungekuwa umealikwa kule harusini ukaona watu wametindikiwa divai, pengine tungekuwa wa kwanza kuweza kupiga midomo, kufinyana. Wamekoma tena, wamemwalika mpaka Yesu, alafu wanajidai kumbe hawana kinywaji. Tungekuwa wa kwanza kusema. Lakini na zaidi hayo, baada ya kutoka ukumbini tungeeneza mtaa mzima. Ndivyo sivyo? Jamani, magazeti ya kujitegemea, ndivyo sivyo? Wanahabari wa kujitegemea, ndivyo sivyo? Tungeeneza. Lakini Maria yeye akaenda akamwambia, akawaambia na kualika wana wanafunzi akiwaambia, lolote atakalowaambia fanyeni, lolote atakalowaambia fanyeni. Anawashirikisha, anawaalika si kwa ajili ya kuanza kusengenya, na wao washiriki katika ile kazi iliyo njema ya kuweza kuokoa, kuweza kuhakikisha kwamba kunakuwa na hali shwari, mawimbi yanatulia. Lakini mtuliza mawimbi, dhoruba ni nani? Yesu mwenyewe aliyekwisha kuombwa. Kwa hiyo wapendwa, tunaposhiriki katika matembezi haya na tunapoelekea kuweza kuikabidhi, tumuone mama huyo na nafasi hiyo katika maisha yetu. Lakini zaidi sana pale ambapo tutakapojitambua kuwa ni wanafunzi wapendwa na yeye ni sehemu ya maisha yetu. Sanamu hii ni kielelezo, ni zana fundishi. Ieleweke, ni zana fundishi. Wewe sio kaniambia unaenda kwenye sanamu pale unaiambia ile sanamu Maria mama wa Mungu, mimi unaniona hapa. Ni zana fundishi, kielelezo ambacho kinapaswa kuinua mioyo yetu, kuinua nafsi zetu na kuweza kusali vilivyo tukiunganika na Mama Bikira Maria. Vingine na hapo ukifanya vingine na hapo hautakuwa na tofauti ya wale washirikina tu, washirikina kabisa kabisa kabisa, waabudu sanamu kabisa kabisa, kwa sababu lengo msingi si hilo. Lazima kuwe na utofauti katika hilo. Kielelezo fundishi, na tunapokitumia kiinue nafsi na mioyo yetu kwa Mungu, kwa kuona nafasi ya Mama Bikira Maria na kuweza kuifanyia kazi. Salini rozari. Mmoja mwaliko na sera. Lakini si ajabu mwenzangu na mimi leo uliposikia matembezi haya, basi na wewe umenunua rozari hapo nje. Umenunua rozari yako hapo nje, tumeibariki. Isiishie kusaliwa siku ya leo tu. Tumsifu Yesu Kristo mlionunua rozari leo. Si kwa ubaya, ndio hivyo, kweli ndio huo.
Mlionunua rozari ile, lakini kila siku mnasikia mwezi wa rozari, mwezi wa Mama Bikira Maria, tunasikia. Siwasemi kwa ubaya, habari ndio hiyo. Kwani mmenunua leo, na wengine pengine ikaishia hapo, ukaweka mfukoni, ukatembea nayo, ukawa umeivaa tu, ukatundika kwenye magari. Kama haitumiki haina tofauti na irizi. Kama haitumiki, maana kama ni kisakramenti kikabarikiwa kitumike, si kwa ajili ya kupamba pamba huko, si pambo, sio pambo hilo, sio pambo. Ndio maana mwaliko wa Mama wa Fatima, salini, sio tundikeni, sio vaeni mtembee nazo kama urembo. Salini, tuitumie, tusali na kuweza kuyaenzi hayo.